Naitwa Edith Baraza na tumekuja hapa kwa sababu ya our dad, who is the coach of Prison, and we just hope for the best because mi najua amefanya everything that is needed, so may the best team win.
Babako akiwa ni kochi, labda wewe unafanya sport gani?
Initially I wanted to play volleyball, but kidogo mwili ikakataa, so I played hockey. Yes.
Na ukawacha ama unaendelea?
Niliwacha.
Kwa nini?
Kazi zilikuwa mingi, so I had to shift.
Aya, asante. Wacha niseme na ndugu yako pia, angalau walibia siri mawili matatu. Mwanzo, jina lako naitwa nani na wewe uko na timu gani?
Kwa majina naitwa Brian Barasa, mimi ni mchezaji wa volleyball timu ya Nairobi Prisons.
Uko kwa Nairobi wana magereza. Sasa hii ni upande wa wanaume na umekuja hapa kumuona babaka akiwa na wanoa hawa madada ambao wamekuwa kitesa kwa miaka mingi hapa nyumbani. Unahisi vipi ukimwangalia babaka akiwa kochi na mechi inaendelea?
Kwanza naweza sema kwangu ni motivation kwanza, kukuja kuona babangu hapa, na pia si ni mafan sugu wake, kila mahali playoffs zote lazima tumsupport. Ni ile hata leo mama hayuko, lakini ndio fan sugu zaidi.
Hata yeye huwa wanakuja.
Ni fan sugu sana, nafuatilia kwa YouTube. Yeah.
Na ni baba alikuchochea uingie kwa volleyball ama uliamua tu kwa sababu ya kipaji?
Okay, naweza sema ni baba, lakini ni kama pia ni talanta nilikuwa nayo ndani yangu.
Ukiangalia upande wa kina dada wanafanya vizuri ukilinganisha na sisi wanaume. Huo nini kinapita kwa akili yako wakati baba pia anatamba upande wa pili?
Okay, naweza sema kina dada pia wako ile exposed. So sisi upande wetu pia tunajikaza, tunajua siku moja pia tutafika huko. Naye pia tunawa support. Unaona kama sasa tumekuja kuwaona wakifanya mambo yao. So tunataka pia wakienda juu pia sisi siku moja tutajaliwa pia sisi tutafika hapo hapo.
Ila laheri.
Asante.
Huyo ndo mtoto wake pia wa kiume. Sasa upande wa volleyball ya wanaume, kocha mkuu wa timu ya magereza hii ambayo kwa sasa inakipiga dhidi ya Kenya Pipeline. Kenya Pipeline iko chini ya Paul Gitau, wanaendelea kufanya mambo yao. Mabingwa tetezi ni KCB, watakuwa wanashuka hapa kukipiga dhidi ya timu ya DCI baadaye baadaye. Lakini kwa sasa tena nataka niweke pembeni kidogo niingie katika kandanda, na ni kwamba Manchester City, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya kandanda ya England, waliandikisha ushindi ambao ni mnono kabisa, mabao 4-2 dhidi ya Tottenham Hotspur. Ingawaje timu ya Antonio Conte ilitangulia kufunga mawili, wakatoka chini, wakatoka nyuma, wakadumisha nafasi yao ikiwa ni ya pili. Tofauti ya alama kati yao na vinara Arsenal ni alama 5, Arsenal wakiwa na alama zao ikiwa ni 47. Sasa tofauti ni pengo tu la alama 5, tungoje tuone itakwenda kwendaje, manake pia huyu Pep Guardiola, kocha Manchester City, anapania labda kutetea ubingwa wake, lakini safari haijawa rahisi. Naye aliyekuwa mdogo wake wakiwa wakati mmoja ndani ya Etihad Manchester City, Mikel Arteta, kwa sasa anaonyesha umahiri wake hata kumliko Pep, akiwa sana kwenda kuinoa klabu yake ya awali Juventus ambayo imekutafuta tafuta kocha hapa na pale kwa heshima kubwa kuhakikisha kwamba tena kikosi chao kinakuwa kwenye ubora, na kikubwa na cha mno wanachokitaka wale Tottenham Hotspur ni angalau wawahi tiketi ya kwenda katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Usisahau Manchester United wako kwenye ubora wao, wanaanza kufanya mambo mazito taratibu kabisa, ingawaje walipiga sare ya 1-1 na Crystal Palace ikiwa ni juzi, lakini hata hivyo pia wao wako mbioni. Labda inaweza ikawa vigumu kung'ang'ania taji, lakini inaweza ikawa virahisi sana kuenda katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Manchester United ambao ni watani wa tangu jadi wa Manchester City, yo ambayo imetoka kuandika ushindi mnono wa mabao yakiwa ni 4-2 dhidi ya Tottenham Hotspur. Imekuwa ni mikiki mikiki japo kwa kiduchu tu, kwa heshima kubwa ya mhariri wangu Mtegi sambamba na Lofty Matambo, shughuli imekwenda sambamba. Mimi narejesha usukani hadi studio Nairobi, Kenya Nation Center. Lofty Matambo, kwako.